Mheshimiwa Dr. Migiro amesema hayo katika uzinduzi wa mpango wa uwezeshaji wanawake na wasichana unaoratibiwa na Taasisi ya Wanawake na Maendeleo WAMA chini ya mwenyekiti wake Mama Salma Kikwete.
Na ukimwi barani Afrika. Ninaamini kabisa mradi huu utakuwa na mchango wa pekee. Mheshimiwa Waziri wa Afya ametueleza hapa kupungua kwa vifo vya watoto ni hatua muhimu, na kama mnavyofahamu kwa upande wa virusi vya ukimwi hilo nalo limekuwa ni mojawapo ya masuala ambayo tunayashughulikia kuhakikisha kwamba vifo vya watoto vinatoweka kabisa kutokana na maambukizi ya ukimwi. Tumesikia kwamba vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi vimepungua kwa kasi ndogo na bado tuna safari ndefu, lakini hatua hii ya leo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto inazingatiwa kwa sura zake zote, ikiwa ni pamoja na kupunguza na kuondoa kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Akizindua mpango huo, mwenyekiti wa WAMA Mama Salma Kikwete amesema ni lengo la taasisi yake kuona maisha ya mwanamke na msichana yanaboresheka kila siku ili kuweza kuwa na taifa lenye ustawi mzuri.
Mpango huu ambao tunauzindua leo una mikakati inayolenga elimu kwa wasichana, usawa wa kijinsia na uzazi wa mpango. Kwa kutekeleza mikakati hiyo, tutaweza kumwezesha mwanamke na msichana kupunguza na msichana wa Tanzania kuchangia katika kutimiza malengo ya taifa na milenia ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto.
Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi amesema vitendo vya kina mama kuzaa watoto wengi na tena ndani ya kipindi kifupi ni moja ya vitu vinavyochangia ongezeko la vifo vya watoto na wakina mama.
Takwimu za mwaka 2010 zinaonyesha kwamba ni asilimia 28 tu ya wanawake walioolewa wanatumia njia za kisasa katika kupanga uzazi. Tafiti zinaonyesha kwamba kutumia njia za uzazi wa mpango kunawezesha kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 20 hadi asilimia 30.
Mbali na waziri huyo, pia alikuwepo waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Mheshimiwa Sofia Simba na naibu waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Angellah Kairuki, ambaye amesema serikali ipo tayari kuwachukulia hatua kali wale wote watakaobainika kuwapa mimba watoto.
Ukatili wote wa kijinsia, ukatili wote wa sexual violence, pamoja na watu ambao wanawapa mimba watoto wadogo ambao bado wanastahili kuendelea na shule. Sisi kama serikali, kama Wizara ya Katiba na Sheria, kupitia ofisi ya mwendeshaji wa mashtaka, tutawachukulia hatua kali za kisheria wote wanaojihusisha na vitendo hivyo. Na naomba kutoa rai sana kwa yoyote ambaye anajua watu ambao wanafanya vitendo hivi kuweza kutoa taarifa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.